Nyuma, sisemi Roho Mtakatifu hayupo, yupo. Ila kipindi cha nyuma sijui kama labda amebadilika Roho Mtakatifu. Ila kuna wakati watu walikuwa wakiingia kwenye maombi, unakuta mtu akianza kuomba katika roho, hata kama amebeba mtoto hapa wapi hapa amemkumbata namna hii, haangalii kama na mtoto. Ile nguvu ikishuka, ile nguvu ikishuka, ni mtu anavurugwa kabisa, anakuwa mwingine. Amen.
Amen.
Haijalishi anafanyaje, amevaa vizuri, haijalishi ana wigi, anafanya, yani hajali kana kwamba kuna kitu ambacho kipo. Maana akili zinakamatwa, anakuwa sio yeye. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Siku hizi watu ni wazoefu, wamekuwa ni wazoefu wa mambo ya kiroho. Akiomba anaamua tu kusema rima shaka ramosha. Akiona mwingine amevuviwa na yeye anadakia huko huko. Ramo jala rapo wewe na makamasi free ropo shaka ra. Akiona na message imeingia anatoka kwanza kuangalia message, anamjibu kwanza, ngoja niko kwenye maombi. Anarudi tena rapo wewe. Huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unaangalia kwanza ni pichani. Wewe yule mwamba akija, haijalishi una suti, una cheo, una nini, watu wanataka wapi? Utaangalia suti baadaye. Utaangalia suti baadaye. Utaangalia ready-made yako baadaye. Utaangalia sura yako baadaye. Utauliza mtoto wangu yuko wapi baadaye. Baada ile nguvu kufanyaje? Kukuachia. Nakumbuka hapa hapa tuliwahi kupiga sifa za makofi. Tumefanya fellowship vizuri tu, tukaimba, tukaimba, tukaomba, tukaomba, ile kwamba tunamshukuru Mungu, sijui kama nani alikuwepo. Tunamshukuru Mungu kwamba tuachane. Yaani tumeshafanya kila kitu. Wakaimba wimbo fulani. Hii, wa makofi tu. Tukawa tunaimba. Wewe ni Mungu haubadiliki. My friend, mbingu zilifunguka. Wengine kwenye kona kule, wengine kwenye kona kule. Saa 2 kila mtu akawa anatoka kwenye mlango wake. Haina kuagana. Huwezi kumwambia alo, muda umeisha. Atajua mwenyewe baadaye. Ameunguza mboga ya mata. Watu wamekamatwa tu, yaani mmeshamaliza, lakini ila mwishoni mnamshukuru Mungu, mashine ikashuka my friend, ndimi zikakamatwa. Omba ya kukute. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba nikupate ili ujue raha ya kunena kwa nini? Na ni kweli mimi nakubaliana. Upako huwaga unaambukizwa. Amen. Upako huwaga unaambukizwa. Inaweza ikagonga hapo, ikigonga pale, ikigonga pale, au katikati lazima nijikuta mnalia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimruhusu Roho Mtakatifu, sikiliza. Paulo alikuwa na mikono hii yenye viganja vitano kama wewe, vidole vitano kama wewe. Amen. Pengine alikuwa anaongea na lugha ya kwake ya asili kama alivyomsukuma wewe, alivyomuha wewe, alivyomnyamba wewe, hivyo hivyo. Lakini kinachotutofautisha ni aina au namna ambavyo alimpa Mungu Roho Mtakatifu nini? Nafasi ili atende kazi. Haleluya. Si kana kwamba hawakuwa na changamoto, walikuwa nazo, lakini nafasi waliyompa Roho Mtakatifu kwamba fanya vitu watu wakuelewe ilikuwa tofauti na leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotutesa sasa hivi kutokuamini, lakini pia na unafiki. Unafiki ni mwingi rafiki yangu. Yaani kuna mtu yuko tayari kumwacha Yesu kwa sababu amesikia kitu fulani kwa fulani. Lakini Paulo alikuwa anagongaga tu kweli. Halo, kina Petro, huo ni unafiki. Mungu tulimpokea sisi na hawa pia ndio huyo huyo amewapa. Haleluya. Haleluya kwa Mungu. Haleluya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.